Asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana, asante Roho Mtakatifu. Manda rabashaka labarada lekosalika pariande lekose libaradadash manta yanda rabosatalabaye mande lekozelia manta rababababa masayanda katarabayande lekojalalama rimande kosatara badabadabadaba janta mayanda rababa shakala mayande erobosika yamakana mayanda irabababa santa nananama lekasoparianda rimanda katoria lejanta ramayande asheli barakataya lekaparianta rabadabadaba manda rababa shakala manda rakatoria lekozelika paliadaba mashalika tora manda erabo sakanaya ekatoria nanda baraba satarabaraba. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, tunakushukuru, tunakutukuza tena, tunakuadhimisha tena majira haya, ikiwa ni nafasi nyingine tumeipata ya kuliadhimisha jina lako. Baba uinuliwe tena, Baba utukuzwe tena, jina lako litukuzwe e Bwana. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyezuilika, wewe ni Mungu ambaye ukiamua unafanya na ukisema unatenda. Huwa unasema kile ambacho uko tayari kutenda na kile ambacho unaweza kukitenda. Wewe ni mwaminifu kwenye neno lako, wewe ni mwaminifu kwenye ahadi zako. Hujawahi kusema ukaacha, hujawahi kusema ukashindwa, hujawahi kushindwa, hujawahi kuchoka tangu miaka elfu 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 Bwana isiyokuwa na idadi, kwa sababu wewe hauna mwanzo wa siku zako wala mwisho wa siku zako. Wewe ni Baba wa milele, milele iliyopita na milele ijayo. Bwana asante kwa kuwa mfalme, katika kulisoma neno lako nimegundua ya kwamba wewe ni Mungu mwenye upendo, na upendo wako haupimiki kwa namna ya kibinadamu. Upendo wako sio kama wanadamu, upendo wako sio kama wa watu. Baba, ninakushukuru katika kulisoma neno lako nimegundua ya kwamba wewe ni mwingi wa rehema. Neno lako laniambia unawarehema elfu elfu wakupendao na kuzishika amri zako. Baba wa rehema, tumekuja tena mbele za uso wako nao tunakuadhimisha tena, Mungu wa ajabu. Neno lako linaniambia wewe haumpi yoyote utukufu wako, hata awe mnyama, hata awe malaika, hata awe mzee ndani ya wazee 24, hakuna ambaye anastahili kuubeba utukufu wako. Nasi Bwana, majira haya utukufu wote ni wako na tunakurudishia wewe. Lerika sota rama kataba labarika santa nananama makataba radaba shata lekajanda rama katayadaba lekarabadaba shanda erapakatayanda ejalika torianda erabababababa. Unastahili heshima, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Ni wewe peke yako unayestahili kukaa juu ya vyote, ni wewe peke yako unayestahili kukaa juu ya wote. Mbingu hazikutoshi bado Bwana, hata zaidi ya hapo wewe unastahili, wewe unastahili, wewe unastahili. Ni wewe peke yako ambaye jina lako linapaswa kukumbukwa vizazi na vizazi. Ni wewe peke yako ambaye Baba, oh, shatamana makatalaba radabadaba shandanama makadabayantananama, ambaye hupitwi na wakati ni wewe, ambaye huzuiliwi na muda ni wewe, ambaye huzuiliwi na mazingira ni wewe, ambaye huzuiliwi na hali ni wewe, ambaye huzuiliwi, hauzuiliki. You are unstoppable God. Wewe hauzuiliki, hauzuiliki, hauzuiliki. Arabakatamayanama. Hata madaktari wangesema nini, bado hauzuiliki. Hata mazingira yangesema nini, bado hauzuiliki. Hauzuiliwi na majira. You can change anything anytime. Oh, makabalaba satana mayanda rapakata maradadadaba rakata yanda nanama ekadiamanta rabababa. Wewe uliyechagua waliokuwa wakiitwa watumwa ukawaita rafiki zako, arabashatama. Hata ukuishia hapo, Yesu katuita ndugu zako makadabadaba. Umesema wewe sisi ni ndugu zako na wewe ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Ni jambo la ajabu e Bwana mimi kuitwa mwanao. Ninakushukuru na kushukuru na kushukuru na kushukuru. Thank you Lord.
Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Manda raba baba shaka lama nama. Na hujaishia tu hapa duniani, lakini bado unaniandalia makao ya mimi kuja kukaa na nikuabudu ndani ya uwepo wako. Baba, hukuishia tu hapo, umefanya makao ndani yangu, ukanichagua kuwa hekalu lako ili nikuwakilishe hapa duniani, ili ninapoenda Bwana watu wakuone na wakujue wewe kupitia mimi pia. Ninakushukuru ee Yesu ambaye umeuchagua mwili wangu ukaupiga chapa zako. Ninakushukuru ee Yesu. Randa badabashaka manama lekosika parianda rabasaka. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu, rafiki yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiae maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ajibuye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiae maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Baba, huu ni ujasiri wetu tena. Tunapoomba unasikia, unajibu. Tunapoomba unasikia maombi yetu. Usikiae maombi, ujibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, wewe ni mwaminifu. Usikiae maombi, ujibuye kwa moto. O kadabaya, Bwana mwaminifu. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Holy Spirit. Hebu kila mtu sema asante Roho Mtakatifu. Sema tena asante Roho Mtakatifu. Sema tena mara nyingine asante Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, tunakushukuru, asante kwa ajili ya wakati huu ambao umetupa wa kukaa na wewe tena kwenye uwepo wako. Tunajua hatujaja kwa sababu ya haja, lakini tumekuja kwa sababu wewe unatutamani na unatamani kutuona tukiwa kwenye uwepo wako. Haleluya. Kitabu kile cha Isaya ile 60 ule mstari wa 11. Isaya 60 ule mstari wa 11. Tunataka tuombe leo kwa habari ya malango. Isaya 60 ule mstari wa 11. Isaya 60 ule mstari wa 11. Biblia inaongea kitu kwa habari ya malango.
Isaya 60 mstari wa 11.
Isaya 60 mstari wa 11 anasemaje?
Isaya 60 mstari wa 11 inasema, malango yako nao yatakuwa wazi daima.
Anasema malango yako nayo, malango yako. Chukua hilo neno malango, piga mstari na uweke yako. Ni mtu mmoja huyu anaongelewa hapa, ni malango yake. Maana yake ni mmoja lakini ana malango. Na hilo neno malango nitalitafsiri kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwa namna mbili. Haleluya.
Amen.
Anasema malango yako nayo yatakuwa wazi.
Kuwa wazi daima.
Jambo la kwanza tunaloliona kwenye hilo andiko, kuna mtu mmoja anamiliki malango. Ndio maana yameitwa malango yake. Tuna mtu mmoja anamiliki nini? Malango.
Malango.
Lakini pia jambo la pili tunalipata kutoka hapo ni kwamba kila mtu ana lango zaidi ya moja. Wingi wa lango ni malango. Wingi wa lango ni malango. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza hilo neno malango ni lango moja moja, yako mengi. Kwa hiyo tumeyajumlisha kwa pamoja tukayaita nini? Malango.
Malango.
Tukayaita malango, maana yake kila mtu ana lango zaidi ya moja. Lakini pia hilo neno malango tunalitumia hasa kwa kuongelea ukubwa.
wa malango. Tunatumia neno malango kuongelea ukubwa wa lango. Yaani yanakuwa sio kama yale ya kawaida. Unajua hata mlango ukiwa mwembamba kiasi kwamba unaniruhusu tu mimi kupita bila kupita, yani unaniruhusu tu mimi kupita na napita kwa shida, na yenyewe ni lango pia. Lakini kuna yale ambayo ni makubwa. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 16. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 16 ule mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 16 ule mstari wa 9. La barabashataramakabaya.
Inasema, Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa,
anasemaje? Paulo anasema kwa maana nimefunguliwa mlango Kwa tafsiri nyingine ni malango, yani ni ukubwa, ni makubwa.
mkubwa.
Nimefunguliwa, anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa.
Mkubwa.
Sio mdogo, mkubwa.
Wa kufaa sana.
Wa kufaa sana.
Na wako wengi wanipingao.
Sasa turudi kwenye ile Isaya 60 mstari wa 11. Hapa nilikuwa najaribu kuelezea hiyo malango ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni ukubwa wa malango, wa lango, ni ukubwa wa lango. Sasa akasema malango yako. Lakini pia wingi ni mengi, ni makubwa na ni mengi, ni makubwa na ni mengi. Nimesema kila mtu ana lango zaidi ya moja. Na tukitaka kuyaangalia haya malango, tunapoongelea lango, tunaongea sehemu ambayo kitu au mtu anapita. Malango ni sehemu ya kupita, na inawezekana ni sehemu ya kuingilia au ya kutokea. Kuna maeneo mengine ukienda utakuta mlango umeandikwa ni wa kuingilia tu. Huu ni wa kuingilia, maana ukitaka kutokea huo mlango hautoki. Ila wanaotaka kuingia mlango unaruhusu kuingia.
Amen.
Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya malango ni kuruhusu vitu kuingia au kutoka. Na kuna malango ambayo yanaruhusu mtu aingie na kutoka kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapa naongelea malango kwa niaba, naongelea malango kwa niaba ya watu, maanake malango ambayo yanaruhusu watu kupita au kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa malango, nimesema kila mtu ana lango zaidi ya moja. Kwa mfano unapoongelea uchumi, uchumi ni lango. Na hii Isaya 60 huo mstari wa 11, miongoni mwa malango anayoongelea ni malango yanayodili na uchumi. Soma hiyo Isaya 60 mstari wa 11 anasemaje?
Anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku,
Yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa.
Jambo la kwanza, haya malango yanaruhusu watu waje, watu hata ile kuona mtu, kuna watu wanakuja kwenye maisha yako, kuna watu wanakuja kwenye biashara, kuna watu wanakuja kwenye huduma, kuna watu hata ile kuona unapata kibali, watu wanakujia, watu wanakupendelea, watu wanakufuatilia, ni lango kabisa. Kuna lango linalohusika na kuruhusu watu wayajirie maisha yako. Lakini aina hii ya malango hairuhusu watu wakaja wao kama wao peke yao, wanakuja na vitu. Anasema malango yako hayatafungwa usiku wala mchana, ili
Ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wakiongozwa pamoja nao.
watu wapate kukuletea nini? Utajiri wa mataifa, na wafalme wakiongozwa pamoja nao. Hilo watu ni wale watu wa kawaida. Lakini wafalme ni watu wakuu, watu wenye mguso, watu wenye ushawishi. Kumbe mtu inawezekana kabisa kuna watu wapo na wafalme wapo wanataka kukuletea vitu, lakini kila wakija wanakuta malango yako yamefungwa. Sasa haya malango nitayaongelea kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni yanayoruhusu watu wakujie. Kwa hiyo tunapoomba tutayafungua malango yanayotakiwa kuruhusu watu watujie, kama anavyosema Isaya 60 mstari wa kwanza wa 11. Anasema malango yako yatakuwa wazi ili watu wapate kukuletea. Maana yake haya ni malango yanayohusika na watu kumjia, sio yeye kuwaendea watu, ni watu kumjia. Ni malango yanayohusika na watu kumjia. Lakini kuna malango yanayohusika na wewe kuwaendea. Kuna malango yanahusika na wewe kuwaendea watu au kuyaendea maeneo fulani.
Amen.
Turudi ile Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9. Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa na wa kufaa sana, lakini wako wengi wamekaa kwenye hayo malango wanipingao.
Wako.
Wako wengi wanipingao. Maana mlango nimefunguliwa mimi ili nipite.
Nimefunguliwa mimi ili nitoke. Nimefunguliwa mimi ili nivuke. Nimefunguliwa mimi ili nihame kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Nimefunguliwa mimi ili nivuke kutoka kwenye upande usio na matokeo kwenda kwenye upande wa matokeo. Malango ni mimi nimefunguliwa. Lakini Paulo anasema wapo wengi wamejipanga kwenye huo mlango wakinizuia nisipite. Kila nikitaka kupita wananizuia, wananirudisha. Ngoja nikuonyeshe, nimekuambia malango yanaweza yakafunguka ili kuruhusu watu wakujie au kuruhusu wewe kuwaendea watu. Kwa hiyo kuna malango ambayo watu wakija wakakuta yamefungwa, hautaona watu kwenye maisha yako. Lakini kuna malango ambayo yakifungwa, kuna aina ya watu au maeneo hautaweza kuyaendea kwenye maisha yako yote. Kitabu cha Matendo 12 ule mstari wa 10. Matendo ya Mitume 12 ule mstari wa 10.
Matendo 12 mstari wa 10 nasema,
Salabarakatamayada.
Matendo 12 mstari wa 10 inasema, na walipopita lindo la kwanza na la pili
Mantarakapayada badaba. Walipopita lindo la kwanza, walipopita lindo la kwanza na la pili, kila lindo lilikuwa lina lango, kila lindo lilikuwa lina lango.
na la pili.
Huyu ni Petro. Ukirudi kuanzia mstari wa kwanza, alikamatwa. Biblia inasema katika wakati fulani mfalme Herode akamkamata Petro na Yakobo, na akajisikia kwanza alianza na Yakobo, akamkamata, akamtenda alivyoweza, na alipomaliza anasema alipoona vyema akamkamata na Petro naye akamweka gerezani. Lakini kanisa wakati huo alikulala, anasema kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Na alipoomba kwa juhudi, hiyo Matendo 12 mstari wa 6, anasema malaika akaingia katika chumba cha Petro, nuru ikaangaza mule chumbani, akampiga kwenye ubavu, akamwamsha, akamwambia vaa nguo zako na viatu vyako tuondoke. Na katika kuondoka anasema, twende mstari wa 7.
Mstari wa 7 neno la Mungu linasema, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni,
Mstari wa 7. Akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwambia amka.
akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Ondoka upesi.
Minyororo yake ikamwanguka chini, ikamwanguka mikononi.
Aliposema tu minyororo ikamwachia, ikaanguka mikononi.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako.
Malaika akamwambia jifunge, vaa viatu vyako.
Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Kisha akamwambia,
Kisha akamwambia
jivike nguo zako ukanifuate.
jivike nguo zako ukanifuate.
Akatoka nje akamfuata, wala hakujua kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Akatoka nje akamfuata. Yeye alizani anaota ndoto.
Na walipopita lindo la kwanza na la pili,
Sasa ni mstari wa 10. Walipopita lindo la kwanza, kumbuka gereza hakuna mahali ambapo kuna malango yenye ulinzi mkali, lakini pia malango yaliyojengwa kwa uimara mkubwa kama haya maeneo mawili. Zamani walikuwa kila mji unakuwa umezungushiwa ngome. Utakumbuka hata Yeriko ilikuwa ni mji ambao umezungushiwa ngome, umezungushiwa ukuta kiasi kwamba hakuna mtu aliyetoka na pia hakuna mtu aliyeingia. Na sasa kwenye hilo andiko anasema kwa hiyo utaona kuna maeneo kama haya ya mji, kuna miji ilikuwa imezungushiwa malango. Nitakusomea pia andiko lingine baadaye kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile ya 15 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Utaona pia kuna watu wa mji fulani walimzingira Samsoni, wakafunga malango ya mji, wakasema hata atoka huyu ndugu leo usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maeneo mengine ya pili ambapo yanakuwa na malango yaliyofungwa vizuri ni magereza. Magereza. Mahali popote ambapo kuna magereza, malango yake huwa yanakuwa sio ya mchezo mchezo. Malango yake yanakuwa imara, na sio tu imara, yanakuwa na ulinzi mkali. Lakini pia mahali pengine ambapo waliweka ulinzi mkali wakati wanalinda ni wakati wanalinda kaburi la Yesu, ili Yesu asije akatoka. Mahali popote ambapo watu wanahifadhi watumwa, wanahifadhi vitu vyao, huwa kunakuwa na ulinzi ulioimarishwa. Na ulinzi ulioimarishwa unaanza na malango imara, alafu takuja pia kuna watu watakuwa wamewekwa kwenye hilo lango. Sasa anasema wakapita lindo la kwanza, ni lango hilo. Hilo lindo la kwanza lina mlango na lina watu wamekaa hapo. Wakapita na lindo la pili lina mlango na lina watu wamekaa hapo. Anasema wakafika hata lango la chuma. Soma vizuri hapo.
asema wakaja hata mlango wa chuma kuingilia mjini.
Hiyo ni Matendo 12 mstari wa 10. Wakafika hata lango la chuma. Lango la chuma linawafanya waingie wapi? Maana yake lango la kwanza lilikuwa linafanya watokee pale pale kwenye gereza. Lango la pili lilikuwa linafanya atokee pale pale kwenye gereza. Au inawezekana lango la kwanza lilikuwa bado wako porini, bado wako porini. Labda kama gereza lilikuwa limewekwa porini.
Lango la kwanza bado linafanya wawe porini au wawe huko mbali ambapo gereza lilikuwa limewekwa. Lango la pili lilikuwa linafanya bado wawe mbali na mjini. Lakini kuna lango la kuingilia mjini, na ile alikuwa lango la ovyo ovyo. Anasema lilikuwa lango la nini? La chuma.
La chuma.
Mji wowote unaotaka kuingilia, nchi yoyote unayotaka kuiendea ndani ya mwaka huu, kampuni yoyote unayotaka kuiendea, biashara yoyote na mji wowote unaotaka kuendea, kuna malango ya chuma. Na haya malango sio lazima yawe kwenye ulimwengu wa mwili. Haya malango yanaweza yakawa ni kwenye ulimwengu wa roho. Malango ya chuma ambayo yamekaa na lengo lake ni kuzuia, kuhakikisha hakuna mtu anayepenya. Na ni watu wenye msaada wa kiroho ndio wanaweza kuvuka aina hii ya malango, kwa sababu aina hii ya malango haipokei wala kusikiliza maelekezo ya mtu yote wa kimwili. Anasema walipofika kwenye lango hilo, lango likafanyeje?
Hilo lango likawafungukia
Likawafungukia lenyewe. Maana kwa nini liwafungukia lenyewe?
wenyewe.
Ni kwa sababu ana malaika ambaye amebobea katika kufungua hayo malango. Tunapoomba maombi haya, wapo malaika wa Mungu wameachiliwa wa kufungua malango yaliyofungwa kwenye maisha yako. Malango ambayo yamefungwa ili usiende maeneo fulani, ili usiende vitu fulani, ili usiende viwango fulani. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunawaagiza malaika waende pamoja na wewe, wakushike mkono, wafungue malango ya chuma, wafungue malango ya mawe yaliyowekwa mbele yako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Hata Lazaro alipotaka kutoka ilibidi waliondoe jiwe. Kuna malango mengine ni mawe yamechongwa yamewekwa hapo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lango la chuma likawafungukia. Na aina hii ya lango lilikuwa linatakiwa lifunguke ili Petro aweze kuingia mjini. Kitabu cha Matendo sura ya 5 mstari wa 19. Matendo sura ya 5 mstari wa 19.
Matendo 5 mstari wa 19, neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema
lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, milango ya gereza usiku, milango ya gereza usiku, milango ya gereza usiku.
akafungua nini? Akafungua nini tena? Akafungua nini tena? Maana yake malaika wa Bwana ni mojawapo ya walinzi wa Mungu ambao tutatumia na jeshi la Mungu ambao tutalitumia leo kuhakikisha malango yako yaliyofungwa tunayafungua katika jina la Yesu. Malango ya hiyo tabia, hilo gereza la tabia, malango ya hilo gereza la ugonjwa, malango ya hilo gereza la madeni, malango ya hilo gereza la umaskini, malango ya hilo gereza tunafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa hiyo jambo la kwanza nataka uone kila mtu ana lango zaidi ya moja.
Amen. Moja. Amen.
Lakini pia unapotaka kupiga hatua yoyote, unapotaka kuliendea jambo lolote, lazima utakutana na malango maalum yanayohusika na hilo jambo. Yesu akasema hata kule mbinguni, wakati anampa ufunuo Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, anasema ule mji umejengwa na una malango 12. Hata kule mbinguni kutakuwa na malango. Mji ule wenyewe una malango.
Amen.
Hakuna mji utakaoendea ambao hauna lango. Narudia tena, hakuna mji utakaoendea ambao hauna lango. Anasema ule mji umejengwa na una malango 12 na una nguzo pia 12. Katika kila lango kuna jina la mtu limewekwa. Kitabu cha Ufunuo 21 nadhani mstari wa 8, wa 9, wa 10.
Nasema mstari wa 11 nasema, wenye utukufu wa Mungu mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito cheupe,
Mstari wa ngapi? Wa 11. Huo ni huo mji sasa wenye utukufu wa Mungu, mfano wake ulikuwa wenye kiangaza cheupe,
mfano wa kito chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi safi kama bilauri.
mfano wa kito chenye thamani, safi kama bilauri. Hii ni Ufunuo 21.
Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12.
Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu. Mji wote unaotaka kuuendea huo unakuwa na ukuta mkubwa na mrefu, huwezi ukaingia ovyo ovyo. Nchi yote unataka kuiendea, jambo lote unataka kuliendea huwa linakuwa limezingirwa na ukuta mkubwa, na sio tu mkubwa, na mrefu. Na njia za kuingia kwenye hilo eneo ni mbili. Ni aidha kwa msaada wa Bwana uruke huo ukuta kama inavyosema Zaburi 18 mstari ule wa 29, au malango ya kufungukia uweze kuingia.
Amen.
Anasemaje?
Anasema wenye milango 12,
Wenye milango 12,
na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambao ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
Za Waisraeli.
Maana yake unapoongelea mlango, unaongelea mtu.
Upande wa mashariki milango mitatu.
Malango manne, acha nayo upande mashariki mitatu, magharibi mitatu, jumla ukija ukizidisha yote inapatikana 12. Lakini ninachotaka ukione hapo ni kwamba kila mlango una jina la mtu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba ili mlango fulani ukufungukie inabidi kuna mtu fulani umshinde.
Amen.
Ili mlango fulani ukufungukie lazima kuna mtu fulani ufanyeje? Umshinde.
Umshinde.
Hujanisikia vizuri. Sehemu yoyote unayotaka kuingia, mji wowote unaotaka kuingia, ili mlango ukufungukie lazima kuna mtu fulani umshinde, kwa sababu kila mlango unakuwa na jina la mtu. Na hawa watu ambao majina yao yapo kwenye milango kama sio watu wa Mungu, basi wanaitwa wakuu wa giza. Ni wakuu wa giza ambao wamekaa, wao ndo wanaruhusu nini kiingie ndani ya mji na nini kisiingie ndani ya mji. Na ndio maana utaona pale kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9, Paulo anasema amefunguliwa mlango mkubwa, lakini kuna wengi wamekaa kwenye huo mlango. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba unapoongelea milango unaongelea kuna watu wanahusika na malango. Kuna familia nyingine kuolewa hawaolewi. Kuna mtu amekaa kwenye hilo lango amefunga, unataka kupita lazima umshinde. Kila mji utakaoendea una mtu anahusika na amejimilikisha huo mji kama wa kwake. Yaani kwa mfano, nyumba yote utakayoenda ni lazima mwenye nyumba akufungulie mlango. Kama unataka kuingia ni lazima mwenye nyumba akufungulie mlango. Ndivyo ilivyo. Kama ambavyo utaenda kwenye mji wote kimwili lazima mwenye nyumba akufungulie mlango. Ndivyo ilivyo rohoni pia. Rohoni kila mji unamilikiwa. Anasema kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 11 mstari wa 21 na 22. Anasema mtu mwenye nguvu anapoilinda nyumba yake vitu vyake vi salama.
Luka vitu vyake vi salama.
Anasema lakini akitokea mtu mwenye nguvu kuliko yeye, chukua hiyo mwenye nguvu kuliko yeye.
Yeye atakapomwendea na
Jambo la kwanza atamwendea, jambo la pili atamshinda, jambo la tatu anamnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea,
kumshinda, atamnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake.
jambo la nne anayagawanya mateka yake. Maana yake anaanza kuchukua vile vitu vyake alivyokuwa ameviteka, alivyokuwa amevizuia. Na jambo la tano,
Ndo anaendelea anasema, mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume.
rudia mstari wa 22.
Mstari wa 22 anasema, lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda
Atakapomwendea hatua ya kwanza na kumshinda hatua ya pili,
atamnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake.
atamnyang'anya silaha zake, jambo la tatu, na kuyagawanya. Lakini sio tu hivyo, uishie hapo. Unamwendea, unamshinda, na sio tu kumshinda, unamfunga. Kuna kitu hapo na kuongezea. Unamfunga kwanza. Unamfunga kwanza. Alafu baadaye unatoa silaha zake alizokuwa akizitegemea, alafu baadaye unayagawanya mateka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila nyumba utakayoendea ina mtu anahusika na kukufungulia hayo malango. Ndio maana Biblia inasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Kuna malango kabisa. Kuna malango kabisa. Hata unapoenda mbele za Mungu ni issue ya malango, kuna kitu unabisha ili uweze kufunguliwa mlango. Knock, kwa Kiingereza anasema knock, gonga, bisha, paka hilo jambo limekufungukia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nirudi hapa kwenye aina sasa za malango, aina za malango. Kwenye ile Isaya 60 mstari wa 11 alisema Isaya 60 mstari wa 11, Isaya 60 mstari wa 11.
Isaya 60 mstari wa 11, neno la
Alisema malango yako yatakuwa wazi daima.
yatakuwa wazi daima mcha.
Maana yake jambo, ombi la kwanza ambalo tunaenda kudili nalo ni kumwambia Bwana malango yangu yawe wazi daima. Hasa haya ni malango ya kuruhusu watu waje na wafalme waje na utajiri uje na mali zije na vitu vizuri vije. Malango yangu yawe wazi daima. Hilo ni ombi la kwanza. Na unahakikishaje malango yako yanakuwa wazi daima? Lazima uitumie Ufunuo sura ya 3 ule mstari wa 7. Lazima uitumie Ufunuo sura ya 3 ule mstari wa 7.
Ufunuo 3 neno
Ufunuo sura ya 3 ule mstari wa 7. Yesu anasema anao ufunguo wa Daudi, na ufunguo huu ukifungua jambo hakuna wa kulifunga, na ukilifunga jambo hakuna wa kulifungua. Soma hapo.
anasema, Ufunuo 3 mstari wa 7, Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika,
Kwa malaika wa kanisa liko Filadelfia andika,
haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga.
yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye.
Maana yake lazima uende mbele za Mungu na umtumie Yesu anayeongelewa hapo kwa mamlaka ya jina la Yesu, ambaye akifungua jambo hakuna afungaye, na ambaye akifunga jambo hakuna afunguaye. Kazi ya kwanza ni ya kufungua malango yako. Malango yako yawe wazi.
Wazi daima
Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kufungua malango yako yawe wazi mchana na usiku.
na usiku.
Nafungua malango yangu kwa ajili ya watu wa hatima kunijia. Nafungua malango yangu kwa ajili ya uchumi. Nafungua malango yangu kwa ajili ya baraka. Nafungua malango yangu ya afya yawe wazi. Nafungua malango yangu ili afya endelee kuja, kila kitu kizuri. Malango yangu ya ndoa, malango yangu, hata uzao wa tumbo ni lango linalohitaji kufunguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo jambo la kwanza tunalila kufungua malango. Na kuna aina mbalimbali za malango. Kwa mfano, lango la kwanza ambalo linatakiwa kufungukia kila mtu anayenisikiliza ni hilo lango la watu kukujia, watu kuja kwenye maisha yako, watu kuja kwenye maisha yako. Kama anavyosema Isaya kwamba watu wakuletea utajiri wa mataifa na wafalme wakiongozwa pamoja nao. Kwa hiyo sio tu watu, na lango linalohusika na watu wakuu, watu wenye mguso kwenye jamii, watu walio juu zaidi yako. Mwambie Bwana hilo lango lifunguke, waanze kukujia. Sio wewe uanze kuwajia. Kuna tofauti ya wewe kuwaendea na wao kukujia. Hapa amesemaje? Hebu soma hapo Isaya 60 mstari wa 11.
Isaya 60,
Amesema malango yako yatakuwa wazi daima, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wakiongozwa nao.
malango yako yatakuwa, anasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Sio wewe ukiwaendea, ni wao wanakujia. Yaani kuna aina ya malango yanahusika na wao kukujia, sio wewe kuwaendea.
Amen.
Sio wewe kuwapigia simu waombe. Ni wao wanakuuliza, Bwana tunaweza kukuona, Bwana tunaweza kukutafuta. Unajua unaweza ukawa gerezani kama Yusufu na mfalme anakujia gerezani. Unaweza ukawa ni toashi, kijana mgeni kwenye nchi ya ugeni kama Danieli, lakini wafalme wanakujia kutaka tafsiri za ndoto. Watu wakuu wanakuja. Nilikuwa najifunza jambo, hata Yesu. Ngoja nianze na Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji akiwa nyikani, Biblia inasema akiwa pale, yuko nyikani, ila malango yake yalikuwa wazi. Watu wakaanza kumjia. Anasema watu wakamjia wakamuuliza tufanye nini? Na sio tu watu, level ya pili wakaanza kuja watoza ushuru, watu ambao wanaibia watu, kwa hiyo wana hela kidogo. Watoza ushuru wakaanza kuja. Na sio hao tu, baadaye anasema na maaskari wakamuuliza tufanye nini? Akawaambia toshekeni na mshahara wenu. Maana yake kuna viwango vya watu vilikuwa vinabadilika kadri muda unavyozidi kwenda. Na mwisho kabisa hata Yesu alimwendea Mwokozi wa ulimwengu. Alimuona kwamba akasema mwana-kondoo wa Mungu atakayechinjwa. Kuna malango yakifunguka hata watu wakuu wanakujia. Ni kweli kabisa Yesu alitakiwa kumwendea Yohana, lakini asingemwendea kama malango hayajafunguka.
Amen.
Ni malango yalipofunguka tunaanza kuona watu maelfu kwa maelfu wanatoka nchi hii, wanatoka nchi hii, wanatoka nchi hii, wanamwendea Yohana nyikani. Na baadaye tunaona na Yesu pia naye anamwendea Yohana nyikani. Nini kimetokea? Malango ya Yohana Mbatizaji yamefunguka. Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, malango yangu yanayoruhusu watu, yanayoruhusu wafalme yawe wazi kuanzia sasa.
Ee Bwana Yesu, malango yangu yanayoruhusu watu, yanayoruhusu wafalme yawe wazi kuanzia sasa.
Ninaamuru kwa jina la Yesu yawe wazi usiku na mchana.
Ninaamuru kwa jina la Yesu yawe wazi usiku na mchana.
Ninawapokea wafalme usiku na mchana katika jina la Yesu.
Ninawapokea wafalme usiku na mchana katika jina la Yesu.
Hata Yesu kuanzia alipozaliwa, Yesu malango yake yalikuwa wazi. Watu wanatoka mashariki ya mbali.
Amen.
In fact wale mamajusi usiwachukulie tu kama wachawi, wachukulie kama partners. Kwa sababu baada ya wale mamajusi kufika kwa Yesu, walifunua hazina zao wakampa. Sio uchawi, hazina zao wakampa. Na baada ya hapo ndo Mungu analeta maelekezo, anamwambia Yusufu, sasa kwa sababu mmeshapata partners na mmeshapata hela, sasa hivi mnaweza mkasafiri mkaenda Misri. Mwanzoni hakuleta hayo maelekezo.
Amen.
Kwa sababu hawakuwa na hela, hawakuwa na cha kutokea hapo kuanza safari ya kuelekea Misri ili wakajificha huko. Unaenda kujificha Misri kwenye nchi ya ugeni, utakula nini? Huna biashara, huna mtu anayekufahamu. Partners walikuja wanaitwa mamajusi, wakaleta vitu kutoka mashariki ya mbali. Malango yalifunguka. Watu na kuombea na ninajiombea, malango yetu yafunguke, yaruhusu watu wa bara la Amerika ya Kaskazini na Amerika ya Kusini waanze kutuletea vitu katika jina la Yesu. Yaruhusu watu walioko bara la Ulaya, bara la Asia, Australia, Afrika, hata kama kuna wengine wako Antarctica na mahali pengine popote, tunawaamuru waanze kututafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Waanze kututumia na kutuletea vitu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Amen.
Lakini pia aina ya pili ya malango ambayo nataka tudili nayo ni malango yanaitwa malango ya kuzimu. Kuna malango yanaitwa malango ya kuzimu ambayo kazi yake ni kuruhusu uharibifu na mabaya ya kujia kwenye maisha yako.
Amen.
Mathayo 16, Mathayo 16 ule mstari wa 19.
Neno la Mungu linasema
Unastahili.
kwenye kitabu cha Mathayo 16:19, anasema nami nitakupa wewe
Unastahili.
funguo za ufalme wa mbinguni.
Mathayo 10
6:19.
soma anza 18.
18 anasema nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda.
Anza 18. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatafanyeje? Haitalishinda. Malango ya nini?
Ya kuzimu.
Nachotaka ukiona hicho mimi ni malango ya kuzimu.
Kuzimu.
Malango ya kuzimu.
Kuzimu.
Malango ya kuzimu. Maana yake kuzimu na yenyewe pia ina malango yake. Kuzimu na yenyewe pia ina malango yake. Kwa hiyo tutadili na kila malango ya kuzimu. Na kazi ya malango ya kuzimu ni nini? Ni kushindana na maisha yako. Ndio maana anasema hapo malango ya kuzimu hayatakushinda. Maana yake kazi ya malango ya kuzimu ni kuhakikisha maisha yako hayakosi upinzani. Ni kuhakikisha yanashindana na uchumi wako, yanashindana na kusudi na maono makubwa ambayo Mungu amekupa ndani ya mwaka huu. Tunaenda kushindana nayo malango ya kuzimu. Na tunashindanaje nayo? Unajua malango ya kuzimu? Twende mstari wa 19. Utaona Yesu alichokisema.
Mstari wa 19 anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Mstari wa 19. Yesu alisema nitakupa, lakini sasa hivi tunazo. Kwa sababu wakati huo alikuwa bado hajamnyang'anya shetani funguo. Nitakupa funguo za nini? Za ufalme wa mbinguni.
za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni,
Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni.
na lolote utakalolifungua duniani
Na lolote utakalolifungua duniani
litakuwa limefunguliwa mbinguni.
litakuwa limefunguliwa mbinguni. Maana yake kazi yetu kwenye haya malango ya ufalme wa giza, ya malango ya kuzimu, ni kuyafunga. Tunafunga kila lango la mimba kuharibika, tunafunga kila lango la mauti, tunafunga kila lango la ajali, tunafunga kila lango la madeni, tunafunga kila lango la magonjwa, tunafunga kila lango la hasara, kila lango la kuibiwa. Tunafunga, tunafunga. Sema tunafunga kwa jina la Yesu.
Funga kwa jina la Yesu.
Sema kwa sauti tena, tunafunga kwa jina la Yesu.
Tunafunga kwa jina la Yesu.
Kwa sauti tena, tunafunga kwa jina la Yesu.
Tunafunga kwa jina la Yesu.
Tunafunga hayo malango kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Hayata kushinda wewe wala kukuweza katika jina la Yesu.
Amen.
Na huyu ni mtu mmoja, Petro anaambiwa, hebu soma mstari wa 18. Nataka uone hata malango ya kuzimu hayako moja, yako mengi, yanashindana na mtu huyu.
Mmoja anasema nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu
Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kanisa ni moja, ila milango inayoshindana na kanisa ni mingi.
ni mingi. Amen.
Kuna milango ya dhambi hapo tunaifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Amina.
Milango ya umaskini tunaifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Milango ya kuinua watu na upinzani, wanatoka huko wanataka kanisa lifungwe, tunaifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tumeifunga katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo jambo la pili au eneo la pili ni hilo linahusiana na malango ya kuzimu.
Amen.
Angalia nikuonyeshe malango ya kuzimu yanayofanya kazi. Soma Ayubu sura ya kwanza kwa muda wako. Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa 13 mpaka Mpaka ule mstari wa 18 utajionea jinsi ambavyo malango ya kuzimu yaliharibu maisha ya Ayubu. Jambo la kwanza, malango ya kuzimu yalileta upepo. Upepo ambao upepo tunadanganywa ni upepo uliotoka kwa Bwana, kumbe hata kutoka kwa Bwana. Ukapiga ile nyumba ya Ayubu, na nyumba unajua nini kitokea? Ikaangukia watoto wakafa, watoto wote 10. Baadaye malango ya kuzimu yakaleta watu wanaitwa Waseba, wakaondoka na mali za Ayubu. Baadaye malango ya kuzimu yakaleta tena watu wengine, yakaondoka na mali za Ayubu na yakaleta mauaji. Baadaye tunaona sura ya pili kitabu cha Ayubu, anasema shetani anamwambia Bwana, mtu yuko tayari kutoa yote kwa ajili ya uhai wake. Sasa hivi tumguse Ayubu nyama kwa nyama. Wakati ule tuligusa mali zake, tumguse nyama kwa nyama. Ayubu tena malango ya kuzimu yanafunguka, yanampiga kwa majipu. Hii ni kazi ya malango ya kuzimu yakiruhusiwa, kwa sababu hapa Bwana aliyaruhusu. Alipoyaruhusu kwenye maisha ya Ayubu, unaona jinsi ambavyo uharibifu ulitokea kwenye maisha ya Ayubu usiokuwa na kifani, usiokuwa na mfano, ambao hujawahi kutokea kwa mtu yeyote yule.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa tunataka aina hii ya malango yanayoruhusu uharibifu kuingia, tunayafunga. Na Mungu wetu ni Mungu ambaye akifunga hakuna anaweza kufungua. Hata awe ana nguvu kiasi gani, hata awe wengi kiasi gani, hawawezi kufungua. Napenda kitabu cha Mwanzo sura ile ya 7 ule mstari wa 16. Mwanzo ile sura ya 7 ule mstari wa 16. Biblia inaongea kwa habari ya Mungu alifunga lango la safina. Kama ambavyo Mungu anaweza akafunga lango na malango ya kuzimu yasikupate wala kukuona wewe. Mwanzo 7:16.
Mwanzo 7:16 neno la Mungu linasema, na walioingia waliingia mume na mke wa kila kitu chenye mwili, kama vile alivyomwamuru Mungu, Bwana akamfungia.
Na walioingia waliingia mume na mke, kama vile alivyomwamuru Bwana. Bwana akamfungia. Na Mungu alipofunga hakuna aliyeweza kufungua. Mungu akifunga imefungwa.
Amen.
Na leo tunafunga hayo malango ya kuzimu kwa jina la Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini aina ya tatu ya malango ambayo nataka tuyaongelee, ukirudi hapo kuna malango yalikuwa yanahusika. Ukisoma hiyo Mwanzo sura ya 7 vizuri, ukiendelea mistari ya mbele, Biblia inasema Mungu akaruhusu mvua ikaanza kunyesha, akafungulia madirisha ya mbinguni. Sio tu mvua, akafungulia madirisha ya mbinguni yakaanza kumimina mvua juu ya mji. Na hii mvua ilikuwa ni kwa ajili ya kuangamiza watenda dhambi na kuinua meli ya Nuhu. Yaani mvua ilikuwa na kazi mbili, kuinua meli ambayo Nuhu ameitengeneza, lakini pia kuangamiza watu ambao walikuwa wanatakiwa kuangamizwa.
Amen.
Mungu akafungulia madirisha mbinguni. Aina ya tatu ya malango ni malango yanaitwa malango ya mbinguni. Malango ya mbinguni. Na malango ya mbinguni yanahusika na kuruhusu vitu kutoka mbinguni kuja kwenye maisha yako. Wafalme wa Pili sura ile ya 7, kuna mtu mmoja alipata ufunuo wa jinsi ambavyo Mungu atatimiza unabii ambao Elisha alikuwa ameusema. Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili.
Wafalme wa Pili sura ya 7
Unastahili Yesu kuabudiwa.
mstari wa kwanza inasema, Elisha akasema,
Elisha anatoa unabii wakati huo nchi ya Israeli wakawa wanapitia shida ya chakula. Hakuna chakula, watu wanakula watoto wao, mambo ni magumu ndani ya nchi. Elisha akatoa unabii akasema,
lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi,
lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza.
kesho panapo saa hii
Kesho panapo muda kama huu.
kipimo cha unga mzuri
Kipimo cha unga sio unga tu mzuri, utauzwa.
kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria.
Langoni pa Samaria.
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea,
Sasa kulikuwa na askari mmoja ambaye alikuwepo pale, ambaye mfalme alikuwa anamtegemea.
ambaye mfalme alikuwa
Alikuwa huyu jamaa alikuwa na nguvu, alikuwa hodari. Akasikiliza maneno yake huyu akida, ndio yanatusaidia kujua kwamba hata mbinguni kuna malango yanayohusika, hasa haya malango yanahusika na kuhakikisha unabii ulioachiliwa kwenye maisha ya mtu unatimia. Unabii ulioachiliwa kwenye maisha ya mtu unatimia, na sio tu unatimia, unatimia kama ambavyo umetolewa.
anasema, basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, Je, jambo hili lingewezekana?
Akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, Hata kama Bwana angefungua madirisha ya mbinguni, the gates of heaven,
Je, jambo hili lingewezekana?
je, jambo hili lingewezekana?
Akamwambia, angalia,
Elisha akamwambia utaona lakini hautakula.
utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Utakula, utaona lakini hautakula. Maana yake kilichokuwa kinatokea ni Mungu alikuwa anaenda kufungua malango ya mbinguni, madirisha. Hapa mtumia neno madirisha, lakini ndio hayo malango ya mbinguni. Na aina hii pia ya malango ya mbinguni yanadili na kuruhusu baraka ziajilie maisha yako. Baraka ziajilie maisha yako.
Amen. Amen.
Kitabu cha Malaki ile sura ya 3 ule mstari wa 10. Malaki ile sura ya 3 ule mstari wa 10.
Malaki
Hasa kwa wale ambao wamekuwa waaminifu katika zaka, wamekuwa waaminifu katika kumtolea Mungu. Aina hii ya malango, kuna malango anadili na kuruhusu baraka kutoka kwa Mungu zishuke kwenye maisha ya mtu. Malaki 3 mstari wa 10 anasemaje?
anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu,
Anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula cha kufanyeje? Kiwemo chakula katika nyumba yangu,
mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Sio moja, ni mengi. Na haya madirisha ya mbinguni yakifunguka inakuwaje?
na kuwamwagieni baraka.
Maana yake tunapoomba malango ya madirisha na madirisha ya mbinguni yafunguke juu ya maisha yako, kinachotokea ni kwamba baraka zinamwagika. Na aina hii ya baraka ni nyingi kiasi kwamba you cannot contain them. Zinakuwa nyingi kiasi kwamba hutaweza kuzimudu zote.
Amen.
Anasema nitawamwagia baraka
Hata isiwepo nafasi ya kutosha
hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
au la.
Maana yake Mungu akitaka mtu baraka ni zimuelemee. Mungu akitaka baraka zimuelemee mtu, anachokifanya anafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba anachokifanya anafungua malango ya mbinguni.
Amen. Amen.
Na haya malango ya mbinguni, moja ya njia ya kuyafungua ni shukurani.
Amen.
Zaburi 100 mstari wa 4. Moja ya njia ya kuyafungua ya malango ni shukurani.
Amen.
Leka sota libarabakataya.
Zaburi 100
Mstari wa 4.
mstari wa 4.
Shayabalabalabara bashata manama.
Zaburi 100 mstari wa 4.
Zaburi 100 mstari wa 4 anasema ingieni malangoni pake.
Malango kwa shukrani,
Malango ni mengi, lakini tunaingia kwenye hayo malango kwa kushukuru.
kwa kushukuru.
Soma hapo vizuri.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Ni sifa na shukurani ndio inafungua aina hii ya malango, sio kuyaamuru.
Mshukuru. Amen.
Lakini jambo la pili ambalo linafungua aina hii ya malango ni zaka, kuwa mwaminifu katika kutoa zaka, fungu la 10, 10% katika zile 100 ulizozipata kama faida. Moja ya kitu kinafungua ya malango haya, malango hayaamrishwi, yanaamrishwa na hayaamrishwi kwa kusema funguka, yanaamrishwa na kufuata kanuni. Hivi unajua mlango unaweza kuwa mkubwa, lakini ili ufungue ni lazima una ufunguo, na ufunguo ni mdogo. Sasa aina hii ya ufunguo unaufungua malango ya mbinguni, kwa sababu huwezi ukayabomoa yale, lazima uwe na ufunguo. Ndio maana Yesu alitupa funguo za ufalme wa mbinguni. Aina hii ya funguo ya kwanza ni sifa na kuabudu, ya pili ni zaka na sadaka, ya tatu ni kupata neno la unabii. Neno la unabii linafungua malango, kwa sababu Elisha kule aliachilia neno la unabii na neno la unabii likafungua malango. Na haya malango unajua alifanya nini? Yaliachilia jeshi la Mungu, mshindo ukatokea wakati wakoma wanapiga hatua, jeshi likatoka, malango yamefunga, jeshi likatoka likasindikiza watu wanne, likawasikilizisha watu kishindo huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ninapomalizia majira haya, nimetaja aina tatu za malango. Malango yale ya kawaida ambayo yako hapa hapa duniani yanahusika na kuruhusu watu kukujia. Ndoa, unataka kuiendea ndoa ni lango. Unataka kuiendea huduma, hilo ni lango. Unataka kuendea mji fulani ili ukafanikiwe kwenye huo mji, ni lango. Kuna lango lazima likufungukie. Unataka kuanza kwenda kufanya kimataifa, hata kama wewe hautaenda ila vitu vyako vianze kwenda, ni lango lazima likufungukie.
Jumbe zako unazohubiri, mafundisho yako unayofundisha, maombi unayoomba yaanze kuvuka mipaka ya nchi ya Tanzania kwenda mahali pengine. Lazima lango likufungukie. Isaya 45 mstari wa kwanza.
Isaya 45 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi
Neno la Mungu linasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake,
masihi wake, ambaye nimemshika kwa mkono wake wa kuume
ambaye nimemshika kwa mkono wangu wa kuume
ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme
ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme mbele yako.
ili kufungua milango mbele yake.
Wanaohusika na malango ni wafalme. Ndo wale wale tulirudi, wakuu wa maeneo, wafalme wanaokuwa kwenye anga, kwenye maeneo, wanahusika kabisa na haya malango. Anasema nitapita mbele yako, nalegeza viuno vyao, maana yake wakose nguvu ya kusimama, wakose nguvu ya kushikilia hayo malango. Alafu baada ya hapo Mungu ndo atafungua malango mbele yako. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kinafungua malango ni uwepo wa Mungu wa uhakika. Mtu yoyote mwenye uwepo wa Mungu, sio tu uwepo wa Mungu uliodhihirika. Uwepo wa Mungu unaodhihirika, yani achana na ule kwamba kila mtu ana uwepo wa Mungu, achana na ile kwamba uwepo wa Mungu pia upo kila mahali, macho ya Bwana yapo kila mahali, uwepo wa Mungu upo. Kuna ule uwepo wa Mungu ambao unadhihirika kabisa mtu anapoingia mahali. Aina hiyo ya uwepo wa Mungu ni moja ya njia ya kufungua malango. Na uwepo wa aina hii ya Mungu wa Mungu unatengenezwa. Moja ya njia ya kutengeneza ni ile nilikwambia, sifa na shukrani, lakini njia ya pili unautengeneza kwa maombi. Paulo na Sila wakiwa gerezani, Matendo 16 ule mstari wa 25 na wa 26. Napenda tafsiri ya Kiingereza, tungekuwa na Biblia ya Kiingereza nitakusomea. Matendo 16 mstari wa 25 na ule mstari wa 26
Matendo
ya Mitume 16 mstari wa 25 na 26.
16 inasema,
Anasema hawa watu walifungiwa usiku gerezani, ni Paulo na Sila, na huku wakiwa wamefungwa mikono yao.
lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Usiku wa manane ulipofika, wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Nilikwambia hii ni njia ya kudili na nini? Na malango. Walipokuwa wakimuomba na kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu, lengo lao sio kubomoa malango. Lengo lao ni kuna aina ya uwepo wa Mungu ukija lazima malango yafunguke. Wameshaisoma Isaya 45. Wakaona kuna uwepo ukija, wafalme na walinzi wanaokaa kwenye malango viuno vyao huwa vinalegezwa. Na hapa kilichotokea, walinzi walipigwa na usingizi wakiwa wanaendelea kusema. Unajua sio rahisi mtu anaomba, yani anaomba na wewe umesimama kwenye mlango wa hicho chumba, anaomba kwa sauti ya juu na usisikie, sio rahisi. Lakini walinzi walipigwa na usingizi usiokuwa wa kawaida. Aina hii ya uwepo wa Mungu huwa unakuja na aina fulani ya malaika wa Mungu, kama yule aliyeshuka kwenye Mathayo 28 mstari wa kwanza mpaka wa 4, anasema alishuka kwenye kaburi la Yesu na wale walinzi wakawa kama wafu, yani wakafa. Kwa tafsiri nyingine kwamba wakafa. Malaika akaliviringisha ile jiwe akaliweka pembeni akalikalia. Kwa hiyo anasemaje hapo Paulo na Sila walipokuwa wakiomba
Anasema walipokuwa wakiomba, anasema na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza, ghafla
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika,
pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika,
na mara hiyo milango ikafunguka,
milango ikafunguka,
vifungo vya wote vikalegezwa.
vifungo vya wote vikalegezwa.
Na yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga wake, akataka kujiua,
Akataka kujiua kwa sababu aina hii ya ushindi hajawahi kuiona. Hajawahi kuiona.
akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
Na huyu ndugu aliamka baada ya kuona malango yamefunguka, ila wakati wanaimba alikuwa asikii, wakati wanaomba alikuwa asikii. Kuna uwepo wa Mungu ukitengenezwa mahali, ukipikwa mahali kwa maombi na kumwimbia Bwana nyimbo za sifa, huwa unakuja na nguvu ya kutikisa misingi na kuamuru malango. Kwa Kiingereza anasema and all the doors were open. Sio milango tu, all the doors were open. Maana yake malango yote yalifunguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa dakika moja nataka utumie mambo haya ambayo nimekueleza. Tamka na amuru malango yako yafunguke, malango ya ndoa yafunguke, malango ya kazi yafunguke, malango ya kumiliki vitu yafunguke, malango ya watu wa hatima kukujia yafunguke, malango Yawe kuiendea miji mingine yafunguke, malango ya mji yakufungukie, malango ya nchi nyingine za Amerika, Europe, Asia yakufungukie, ndani ya nchi nyingine za Afrika yakufungukie, malango malango yanayohusika na uchumi, kuanza kupokea fedha za kigeni, dola, kwa sababu wafalme watakuja, watakuletea, anasema watakuletea utajiri wa mataifa, watu wengine huko kabisa. Dola, kuanza kupokea euro, hayo malango ya kufungukie katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini pia unapoomba kwa dakika hizi chache, omba malango yanayohusika, malango ya kuzimu tunayafunga. Na mambo haya nimekupa sio tu kwamba hapa ndo tumeomba, lakini baada ya hapa yatumie kuomba na kusimama naye. Lakini pia malango ya mbinguni, tumia zile mbinu ambazo nimekueleza. Tengeneza ibada yako ya sifa na shukrani. Ukiamini unafungua malango ya mbinguni. Kuwa mwaminifu kwenye zaka na sadaka. Utaona ya malango yakifunguka. Unapopata pia neno la unabii kama hili, malango hayo yanafunguka katika jina la Yesu. Na mimi nakutamkia kwa mamlaka ya jina la Yesu, hawatakuwa imekuwaje, ila watashangaa umepenya na umevuka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hawatajua ulianzaje, ila watashangaa umevuka katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu kwa dakika moja fanya hayo maombi katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nakuja mbele zako mimi pamoja na watumishi wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba kuanzia sasa nikiamuru malango yanayohusika na watu na wafalme kunijilia kwenye maisha yangu yafunguke katika jina la Yesu. Naamuru wale waliokaa kwenye mlango wangu mpana na mkubwa uliofunguliwa kwa ajili yangu kwa lengo la kunizuia waanguke ghafla kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Anda.
Na waangusha, naangusha roho za kifamilia, naangusha watu wasiotaka niende, wasiotaka nipige hatua, wasiotaka nianze kuvuka. Kila ambaye amesimamishwa kwenye lango langu, I break you into pieces in the name of Jesus. Na kuvunja vunja, na kuvunja vunja. Bwana amesema wafalme waliokaa kwenye malango yangu analegeza viuno vyao, nalegeza viuno vyenu, nalegeza, nalegeza, naamuru kuanzia sasa, nadhoofisha mikono yenu, nadhoofisha miguu yenu, nadhoofisha. Hamtaweza kusimama mbele yangu, hamtaweza kusimama mbele ya malango yangu, hamwezi, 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 hamwezi. Rapakata rabadaba makadaba shandanama lakatorianda raba. Waliosimama kwenye malango yangu, ile kitabu cha Waamuzi sura ile ya 15 ule mstari wa 2 anasema Samsoni akaamka usiku wa manane, akaendea malango ya mji, akaung'oa ule mlango na malango yake, akapeleka mpaka juu ya mlima. Nang'oa malango yaliyowekwa mbele yangu kunizuia, nang'oa kwa jina la Yesu. Hayo malango yaliyowekwa kunizuia, ng'oka, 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 ng'oka. Rabadaba santa nama makapali akataya. Nilikuambia unapodili na malango kunakuwa na watu wanaohusika na malango. Alisema kwenye Ufunuo ile 21 ule mstari wa 11 ya kwamba kwenye malango kuna majina. Yoyote ambaye jina lake linahusika na lango langu la uchumi, nafungwa kwa damu ya Yesu. Yoyote ambaye lango langu la uchumi linahusika na yeye, na muamuru funguka, pisha njia, pisha njia, achia, achia, achia. Naanza kupokea fedha za kigeni, napokea dola, napokea euro, napokea yeni. Rapa kata ya manda rapa santa naya yakapalia. Napokea fedha ya South Africa, napokea naira, napokea hela ya Kenya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Napokea, napokea, napokea kwa jina la Yesu. Rakadabadabadaba makana mayantaraba rapashanda. Napokea randi, napokea kwacha, napokea fedha ya Kongo rama kataya, napokea fedha ya Uganda, napokea fedha ya Japani, napokea fedha ya China, napokea fedha ya Ujerumani, napokea kwa damu ya Yesu. Arabababababa, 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 arabababababa. Napokea katika jina la Yesu. Dola inaingia, mataifa wananijilia, malango yangu yapo wazi, mataifa wananijia, wafalme wananijia. Lango linalohusika na watu wakuu nalifungua kwa damu ya Yesu. Waanze kunijia, waje kwenye kanisa, waje kwenye maisha, waje kwenye huduma, waje wasaidizi wa yatima, na waita njoo. Nafungua ya malango, Lekaranda katoria manda rama katola shapalatalaba lakapalianda ramama makadabadabadabasaka ikatoriata. Kama ambavyo Bwana alimwambia Musa, achukueni damu wekeni kwenye miimo ya milango na kwenye kiango cha mlango, kwa mamlaka ya jina Yesu, ili malaika wa mauti asipite. Naweka damu kwenye malango yangu, damu ya mwana kondoo, mauti haitaingia, magonjwa hayataingia, hasara haitaingia, kwa jina la Yesu. Uharibifu hautaingia mchana wala usiku, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Akasema malaika wa Bwana alipofika, alipoiona ile damu alipita juu, na hiyo ikaitwa Passover. Kwa jina la Yesu mtapita juu, hamtaingia. Roho za mauti, uchawi, ushirikina, magonjwa, hamtaingia kwenye malango yangu. Roho za magomvi hamtaingia kwenye malango yangu, katika jina la Yesu. Nayafungua malango, nayafungua malango yako ya kimataifa, nafungua malango yangu ya kimataifa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia leo natamka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, yule mwenye ufunguo wa Daudi ameniamini na amenipa hiyo mamlaka, na kufungulia malango yako kwa damu ya Yesu. Nafungua, hayatafungwa usiku wala mchana, hata inuka mchawi yote wa kufunga, hata inuka mganga wote wa kufunga. Najifungulia na nakufungulia na wewe kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kuanzia leo malango ya chuma ambayo yalikuwa yamefungwa ili usiingie kwenye mjini, mahali penye ushawishi, mahali penye mzunguko mkubwa wa fedha, kwa mamlaka ya Yesu. Kuna watu nawafungulia hapa, upate frame ndani katikati ya mji, upate kiwanja katikati ya mji, upate eneo la biashara mahali penye mzunguko mkubwa, kwenye hilo soko kubwa la kimataifa, na kufungulia mlango uingie, na kufungulia uingie, na kufungulia uingie katika jina la Yesu.
Amen.
Baraka zianze kukumiminikia kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kama hujaokoka na umefuatilia maombi haya, lipo lango moja wazi linalohusika na watu kwenda mbinguni. Lipo lango moja wazi linalohusika na watu kwenda mbinguni. Nina tamani wewe ambaye unanifuatilia uombe pamoja nami kama bado hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Fuatisha sala hii ya toba. Sema, Ee Bwana Yesu, nakuja kwako, nitakase kwa damu yako, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike upya kwenye kitabu cha uzima.
Kuja kwako, nitakase kwa damu yako, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike upya kwenye kitabu cha uzima.
Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie, niongoze, nifundishe kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie, niongoze, nifundishe kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa mimi ni mwanao, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike upya kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa mimi ni mwanao, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike upya kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kama umeokoka na umefanya maamuzi ya kumpokea Yesu baada ya maombi haya na unahitaji kusaidiwa malezi ya kiroho, tafadhali tumia namba hii ya simu kwa ajili ya kupata msaada. Na kama una shuhuda kupitia maombi haya, tumia namba hii pia ya simu 0759 62 56 73, 0759 62 56 73. Mungu akubariki sana. Amen.